Tuko hapa na wenzetu kutoka Uganda, Jamhuri ya Watu wa Uganda, lakini wametoka uwanja wa Taifa wa Mandela Uganda, wamekuja hapa kututembelea. Lengo lao kubwa kwa kweli ni kuona tunavyoendesha kazi zetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia na eneo changamani la michezo kwa ujumla wake, kwa maana ya uwanja wa Uhuru na project zingine ambazo zinaendelea. Kama mnavyofahamu kwamba tuna maandalizi ya kwenda kuandaa mashindano makubwa ya Afrika, AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo Tanzania, Uganda na Kenya kwa pamoja tutaandaa hayo mashindano. Kwa hiyo sasa kila nchi na kila taasisi ambayo inaona ina jukumu fulani, tumeendelea kufanya maandalizi. Na moja ya maandalizi ni kuwajengea watu wetu uwezo, kuhakikisha kwamba wanajifunza mambo mbalimbali, hasa kwa maeneo ambayo wengine wameshaandaa mashindano makubwa ya Afrika na ya dunia. Kwa mfano sisi hapa Benjamin Mkapa, kama mnavyofahamu, tumeandaa mashindano makubwa. Tumeendesha fainali ya Afrika hapa, tumeendesha uzinduzi mkubwa na shindano la Afrika, kwa maana ni ligi mpya kabisa, African Football League. Kwa hiyo wenzetu wakaona iko haja ya kuja kuona tumefanyaje kazi zetu kuyafanikisha hayo. Na sisi tumeona ni jambo jema kwa sababu tupo na tunafahamu. Tumekuwepo, tumeandaa hayo mashindano makubwa, tukasema njoni tuzungumze. Japo wanajifunza mambo mbalimbali, lakini na sisi tunajifunza kutoka kwao, kwa maana ya kwamba na wao wana uwanja mkubwa, ni nchi nzuri, wamekuwa wakifanya mashindano mbalimbali kwenye viwanja vyao. Kwa tunabadilishana mawazo na uzoefu. Tumewaeleza namna ambavyo tunaendesha shughuli zetu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tunapoandaa mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa. Katika kuambia hayo tumewaambia katika vitengo mbalimbali. Katika swala la umeme tunafanyaje? Katika swala la maji safi na taka tunafanyaje? Eneo pengine la kuingia kwa maana ya ulinzi na usalama wa uwanja wetu tunafanyaje? Kuingia kwa mashabiki karibu zaidi ya 60,000, kwa maana watu 60,000 wanaingia katika uwanja huu katika mashindano makubwa tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanaingia na kutoka salama? Lakini mifumo yetu ya kidijitali, kwa sababu hapa tuna intelligent system, mifumo ya kidijitali ya uingiaji, kwa maana ya tiketi tunanunua kwenye mtandao, anakuja anakaguliwa vipi, anaingiaje. Na tumewaeleza sisi mfumo wetu, hata namna tunavyopanga namna ya uingiaji. Siku hizi tuna mfumo wa buckets. Mtu anakaguliwa mbele karibu mita 200 kutoka hapa, anaingia mwenye tiketi. Akishafika hatua ya mwisho tunakagua ulinzi, usalama, anaingia kwenye uwanja, na akishamaliza anatokaje uwanjani. Tunafungua mageti mengi mbalimbali, pengine tofauti na yale ya kuingilia mpaka yale ya kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwa muda mfupi, ndani ya dakika 10, 20, 30 watu wote wameshakwisha. Kwa hiyo tumeelezana yote hayo. Lengo ni nini? Kwa sababu tunaenda kujiandaa kuandaa mashindano makubwa haya ambapo sisi tumeendelea siku zote, tunaweza kuona kwamba mwisho wa siku wataondoka wakiwa wanauelewa wa pamoja kwamba namna gani mashindano makubwa wenzetu wamekuwa wakifanikisha, na wao kwa uzoefu wao walionao wanaweza pia kuongezea kuhakikisha kwamba wanaboresha. Kama sisi hapa Benjamin Mkapa, kama unavyofahamu, tulikuwa tunaandaa mashindano ya Afrika, lakini mwisho wa siku tumekuja kuandaa AFL ambayo ilikuwa ni shindano kubwa zaidi kwa mtazamo wangu mimi, maandalizi yake, setup yake, mipango yake, watu waliokuja, viongozi mbalimbali wakubwa mpaka wa FIFA walikuja hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sijui kama kuna shindano ambalo linazidi kuja kwa rais wa FIFA na viongozi mbalimbali wa dunia waliokuja kwenye FIFA. Hamna. Maana yake ni nini? AFCON sisi tunaona ni kama hata wangeleta leo tunaweza. Kwa hata wenzetu.